Mchambuzi utakuwa umeona namna ambavyo Tabora United walikuwa wanalinda na magoli mengi wamekuwa wakipiga kama counter. Goli la pili na la tatu nafikiri yote yamekuja kama counter. Unaizungumziaje safu ya ulinzi ya Tabora United leo?
Tabora United tunawapongeza, sio wao tu. Unajua, ukizungumza uimara wa safu ya ulinzi unazungumza mpaka defensive midfielder, yani eneo la kiungo la ulinzi kwa upande wa Tabora limefanya jukumu gani?
La ulinzi
Wanarudi wanaongeza idadi ya watu wanaokaa kwenye eneo lao. Kwa hiyo unacheki kwenye mstari wa kwanza wamefanikiwa kumaintain mstari wa mabeki wanne, lakini mstari wa viungo wanakuwa watatu, wale yule holder anakuja kuongezeka tena. Sasa anapoongezeka unakutana na watu takriban sita muda mwingi wa mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku kina Khalid Aucho, kina Mudathir Yahya Abbas, kina Clatous Chota Chama baada ya kuingia, bwana mdogo huyu Nixon Clement Kibabage, wote hawa hawatembei, hawasogei, kila wakipeleka mpira unazuiliwa. Hiyo ndio imekuwa changamoto, lakini pia umezungumza swala la magoli kuwa yamefungwa katika mfumo wa counter attack. True, kwa sababu Khalid Aucho kuna wakati alikuwa anajisahau, anakumbuka natural responsibility ya defensive midfielder ambapo anacheza namba 6. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa anavyocheza hachezi kama last player kabla ya goalkeeper wake,
Anajiona bado ni kiungo,
bado ni kiungo, nyuma kuna baka. Kwa hiyo nikifeli kuna mtu ata correct makosa yangu, lakini ilikuwa tofauti. Ubaya Nixon Clement Kibabage, bwana mdogo Dennis Nkane, wote hawa wao wana haiba au wana mapenzi zaidi ya kukutana na mabeki, ambapo tunamaanisha kwamba wana mahaiba zaidi au wana mapenzi zaidi ya kushambulia.
Tutakuwa hatujamtendea haki mtazamaji wetu tusipozungumzia kiwango cha Aziz Ki Stefan. Mara kadhaa kumekuwa na maneno yanazungumzwa, kiwango kimeshuka, kiwango kimeshuka, na leo hii tumeona pia alikuwa chini kwa namna fulani, lakini akapewa nafasi ya kutaka labda kuboost kiwango chake kwa maana ya kutaka kupiga tuta akakosa. Unazungumziaje kiwango cha Aziz Ki kwenye mchezo huu na kwenye michezo mingine iliyopita?
Unajua Aziz Ki bwana ni bonge la player, lakini nikukumbushe tu kwamba hajawaka misimu mingi, amewaka msimu jana. Msimu juzi ambao alisajiliwa hakuwa na kiwango, akiwa na kiwango kikubwa sana. Ndio maana mpaka msimu jana kulikuwa kunasemekana, kulikuwa na taarifa za hapa na pale ya kwamba kuna kipindi mpaka klabu ilimpa kama favor, yani grace period ya kwamba sasa tumekuongezea msimu mwingine. Tafsiri yake msimu wake wa kwanza akiwa na wananchi kiwango chake hakikuridhisha kwa uongozi na kwa asilimia kubwa hata mashabiki, lakini msimu jana akawaka. Sasa kuwaka kwa mchezaji msimu mmoja sio big deal, yani wachezaji wengi huwa wanawaka na lazima yes, amerudi, huenda amerudi kwenye default setting kwa sababu ambacho kinakuja kutokea, tumeona mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza baada ya Clatous Chota Chama kuja, unacheki wao wana switch. Kuna siku ambayo Chama akianza haoneshi kiwango bora, analazimika dakika ya 70, dakika ya 65 Aziz Ki Stefan kuingia, anadeliver kitu ambacho kinahitajika. Accuracy yake hata kwenye kupiga zile free kick, set pieces na kufunga magoli, ukumbuke zimepungua tofauti na kipindi kile. Ikitokea foul yoyote nje ya 18 unajua kabisa hiki ni chuma, hili ni tuta, lakini wakati huu anapata penati. So far penati huwa hatuhukumu sana, huwa hatuhukumu sana kwa sababu yeyote anaweza akapata penati na yeyote anaweza akakosa penati.
Master Gamondi atakuwa na siku takribani 20 kama sijakosea mpaka mchezo mwingine, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye likizo ya michuano ya kimataifa kwa maana ya timu zetu za taifa zinaenda kwenye michuano kuelekea AFCON na mambo mengine kama hayo. Unafikiri ana nafasi gani Master Gamondi ya kukitengeneza kikosi kuhakikisha kwamba moja, kinarudisha confidence ya ushindi, lakini pili, haturudi tena kwenye kufungwa, ila tunaenda kuanzia kwenye ile Yanga tunayoijua. Yaani maana tulikuwa tunajua Yanga akikutana na timu kama Tabora tunahesabu 5, tunahesabu 4, tunahesabu 3, yani tunahesabu ushindi kiufupi. Unahisi Master Gamondi kwenye kipindi hiki, pamoja na kwamba wachezaji wengi wataondoka, ila kwa watakaobaki nao, ni kipi ambacho anapaswa kukirekebisha kwenye kikosi chake ili kurudisha confidence ya timu tena?
La kwanza ni kwenye engo ya saikolojia. Yaani kati ya kitu ambacho wachezaji wa Yanga wanahitaji sasa ni saikolojia. Unajua Wao walianza ligi lakini Simba akawa anaongoza, ni Singida akawa anaongoza kwa sababu walikuwa na game nyingi zaidi.
Ndio.
Kuna wakati Simba akawa kwenye nafasi nzuri kuliko wao kwa sababu ya mechi za mikononi, kwa maana Yanga alikuwa nyuma kimchezo.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa naamini ile tendency ya miaka mitatu iliyopita, misimu mitatu iliyopita, ya kwamba tukikaa kileleni hatushuki. Hivi sasa ndio ambayo itaenda kuwatafuna.
Ndio.
Wanaanza kuona kabisa kwamba kiwango chetu kimeflop, ndio maana ule mwendelezo hatuna. Kwa hiyo eneo la saikolojia kwa wachezaji wa Yanga ni kitu muhimu ambacho kinahitajika, lakini kitu kingine kumekuwa na changamoto yao Watora kwa sasa majeraha pia kama amekuwa yanamwandama.
Yamemwandama sana.
Lakini kingine ambacho kina cost club ya Yanga ni kadi za njano. Yani kumbuke kuna mechi kadhaa hapa nyuma mtaalamu DGDR alikosekana kwenye mchezo kwa sababu ya kadi tatu mfululizo.
Alikosekana kisa kadi.
Sio tu kadi tatu, ni kadi tatu mfululizo za njano ambazo zinamfanya mchezaji akose mchezo mmoja.
Mfululizo, ndio, za njano. Akose mchezo mmoja.
Lakini ya Watora Kwasi majeraha amekuwa akimsumbua, Chadrack Kiboka pia majeraha amekuwa akimsumbua.
Majeraha, ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kama sio fiziki ya wachezaji, basi nafikiri their energy has been exhausted enough. Yani nguvu zao zimekwisha kutumika sana.
Wametumia sana.
Ndio maana pia watu wanazungumza kwamba kuna kuanzisha project, kuna kuikuza project, kuna kufanikiwa kwenye project na ile project kuanza kufa.
Kuanza kufa.
Inapokufa tulitegemea kina Athumani wale madogo wale ambao walionekana kipindi kina Mayele wakiwepo, wakati huu ndio ilikuwa nafasi yao wanatano. Kipindi ambacho kina Yao Attohoula Kwasi na flop, tulitegemea kina Kibwana Shomari ndio wanafanya majukumu, lakini kwa bahati mbaya wale ambao tulikuwa tunatarajia wawe kwenye nafasi nzuri ya kuinuka hawapo kabisa kwenye project.
Wanainuka. Ndio. Kibwana anawekwa benchi na mtu alikuwa winga Bwana Nkane.
Na Bwana Ngane na alisajiliwa kwa sababu ya majukumu akitokea Biashara United.
Okay. Labda neno wakati tunamalizia kipindi, nafasi ya ni mapema mno, lakini unaweza ukasema pia kama mchambuzi unavyoiona timu na nini, nafasi ya Yanga kutetea ubingwa wake msimu huu ipoje?
Baada ya mchezo wa leo wameweka rehani ubingwa.
Okay.
Yani sio rahisi sana pia kwa sababu tunachokiamini ya kwamba klabu ya Simba pia na yenyewe ina strategy zake.
Ndio.
Klabu ya Singida pia ina mipango yake. Kwa hiyo sio kiwepesi sana ya kwamba Simba anaweza kapoteza mechi pia, kwa sababu kumbuke ya kwamba wakati mmoja anajipata mmoja kapatikana.
Ndio.
Yani wakati huu Yanga anapigwa chuma 3-1 na Tabora United. Simba jana ameshinda 4-0.
Simba kambamiza mtu 4.
Unaweza ukacount na ukaona jinsi ambavyo race ya ubingwa ni ngumu.
Kwa kimsingi unajaribu kusema kwamba hata kama labda Simba au Azam walikuwa na wasiwasi kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa, kwa mwenendo wa matokeo haya wanaanza kujiamini na wenyewe kwamba wanaweza wakachukua ubingwa.
Wakati kama huu hata ukikutana na Villa Squad, sasa sisi wa zamani kidogo Villa Squad au Majimaji United, ikikutana na Yanga inaona kabisa inaweza kaifunga Yanga.
Inaweza kubwa. Mtazamaji wa Van Kahise TV, tunakushukuru sana kwa kufuatilia matangazo haya ya uchambuzi mtondoti wa mtanange wa leo baina ya Young Africans pamoja na Tabora United. Endelea kufuatilia makala zetu mbalimbali za ligi kuu na michuano mingine ambayo inaendelea, na kwenye vipindi vyote nitakuwa niko na mtaalamu wangu hapa, mchambuzi nguli kutoka nyanda za juu kusini, Van Kahise. Karibu sana.